Tukiwa tunaelekea kukamilika kwa miaka 60 ifikapo tarehe 26, tuna wajibu wa kukumbushana dhamira na maudhui ya Muungano. Mkusanyiko huu tulionao ni darasa tosha kwamba Watanzania sisi ni wamoja, na imani katika wanafunzi waliomo katika skuli ya afya ya kinywa na meno tumechanganyika kwa mchanganyo huo wa Utanzania wetu, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Sasa tukiwa tunaadhimisha miaka 60, kauli mbiu ya mara hii tunasema tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Tukiwa tunazungumzia hilo, nadhani sote tutakuwa ni mashahidi kwamba kuanzishwa kwa jumuiya tunayoenda kuizindua leo ni miongoni mwa matunda ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo bado shughuli hii tulionayo leo inaweza ikawa na mnasaba mkubwa kabisa wa kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu wa Tanzania. Lakini sasa niendelee katika lile ambalo wenyewe mlilipanga kwa leo. Nasema nawashukuru kwa sababu leo nimepata heshima ya kukutana na watu muhimu katika maisha yetu. Pamoja na jitihada mnazotufundisha madaktari, nilikuwa nawatania hapa Dr. Rama na Dr. Sadi. Kaambia tunafundishwa afya ya kinywa na meno, lakini leo tumeruhusiwa kula pipi. Daktari ananiambia ili tupate wateja wengi. Na hii inawezekana ni miongoni mwa wale Dr. Kipara nadhani. Akili yake iko kwenye kupata maokoto. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba leo tumejumuika hapa kwa kada hii, ingawaje wapo na kada nyingine ambazo zinasapoti uwepo wa kada hii katika levels mbalimbali, tukikumbushana nini umuhimu wa kada hii ya afya ya kinywa na meno. Nimefurahia sana kauli mbiu iliyopo ya kwamba mmesema, inasema your oral health is our priority. Ni jambo kubwa, na sote tuliomo humu na wenzetu ambao hawapo hapa leo ni wahanga wa hiyo oral health. Kwa hiyo kama wapo watu wanaoona kwamba hii ni kipaumbele kwao, sisi kwetu ni faraja na tuna kila sababu ya kuwafurahia uwepo wenu. Kwa hiyo nashukuru na nafurahi kuwaona ndugu zangu, watoto wangu, najua wengine wadogo, wengine wakubwa, wazee wangu ambao ndio walikuwa waasisi wa taaluma hii hapa, kwamba leo tumejumuika tukidhamiria kukumbushana wajibu wetu, na wote walionitangulia wametumia nafasi zao katika yote walioyazungumza kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kada hii ya afya ya kinywa na meno, na kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kuwathamini wanaopita kwenye kada hii, lakini na wao wenyewe kujielewa kwamba wamebeba dhima kubwa kwa wananchi wengine, kwa sababu usipojielewa we mwenyewe chochote, hata kama una taaluma, una degree ngapi, hazitasaidia. Na mara nyingi tunapokuja kwenye sekta inayogusia afya ya jamii, wanaotoa huduma kwa madaraja yoyote walionayo, jambo la kwanza ni ubinadamu, jambo la pili ni imani, hekima na taaluma yake aliyonayo. Unaweza ukawa na taaluma hasa, ukawa daktari mbobezi wa hiyo afya ya kinywa, lakini kama huna utu, binadamu, huruma, hekima, manake taaluma yako haiendi kusaidia mtu yoyote. Itakusaidia wewe kwa sababu utaingiza pesa. Kama umeajiriwa utasubiri mshahara, utapokea mshahara basi. Kama umejiajiri ndio utaongeza idadi ya wateja kwa namna yoyote ili fedha iingie mfukoni. Kwa hiyo nashukuru kwamba Tumeona kuna haja ya kukumbushana wajibu, lakini tumeona kuna haja ya kuongeza ufanisi katika kutambulika, na ndio maana kukaa na haja ya kuanzisha hii jumuiya ambayo itakwenda kufungua macho yetu sote waliomo ndani ya fani hii, lakini na sisi tulio nje ya fani, kuona kwamba hii taaluma ina umuhimu wa kipekee na kuna kila sababu ya kusimamiwa, kuonekana na kila panapohitaji uwepo basi tuweze kuhamasishana. Nimefurahi kuona kwamba wanafunzi wa kada hii pamoja na kwamba wana majukumu makubwa, maana ukiwa umeshawahi kuumwa na jino utaelewa umuhimu wa hii kada. Yale masaa manne matano unayoyapata usiku huwa huyakamati kabisa. Kwa hiyo waliowahi kuumwa na meno ndio wanaojua umuhimu wa hii kada, lakini wasiowahi anaweza akaona kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo niwapongeze kwamba pamoja na ugumu wa kada yenu, pengine hata masomo ni magumu sana, lakini bado mna nafasi ya kufanya shughuli nyingine ambazo zinaonyesha kwamba nyinyi si wa hili tu, lakini mko kwenye masuala mengine. Ninachomaanisha niwapongeze wote walioonyesha utaalamu katika sanaa, utaalamu katika kuhani na mambo mengine, nawapongeza sana. Lakini pia namshukuru aliyetufungulia kwa Qurani. Bila shaka mambo yote ya kheri huanza kwa Qurani. Lakini pia niendelee kuunga mkono yale yaliyosemwa na wote walionitangulia kwamba wanafunzi wanaoenda kuanza masomo tuna kazi kubwa. Dr. Rama akasema watu wasivunjane moyo, lakini ukweli watu waambizane kwamba unapokwenda kufanya masomo haya yakiitwa diploma, yakiitwa postgraduate, yakiitwa degree, maana yake unatakiwa uachane tena na mambo ya kitoto. Unakwenda kuongozwa tu, lakini pati kubwa ni ya wewe. Sasa usipokuwa wewe, maana yake huendi kufanikiwa. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, watoto wangu ambao mmeanza mwaka wa kwanza na leo tuko hapa kuwapokea, kuwapongeza kwa kudahiliwa kwamba mmeenda kufungua ukurasa mzito kidogo ndani ya safari ya maisha yenu, na kubwa linalotakiwa ni yale ambayo yamezungumzwa: discipline, discipline, discipline. Ukiwa na nidhamu, manake utawahi kufika darasani, utaheshimu waliokutangulia, utasikiliza kila kilichoelekezwa na utakwenda kufanya vizuri katika masomo yako. Kuna wengine wanadhani swala la nidhamu si lolote si chochote, ikiwa Mwenyezi Mungu kakujalia kuwa miongoni mwa wale wanaoitwa watu wenye vipawa. Lakini usipokuwa na nidhamu, hicho kipawa chako ulichonacho hakitakusaidia. Kwa hiyo ninachowaomba ni kwamba tuendelee kuwa wasikivu. Nidhamu ni kitu cha msingi. Kusikiliza, kuhoji, kudadisi ndicho kitakachokufanya na wewe siku moja uje uambiwe hapa umemaliza miaka mitatu, unakwenda wa nne, wa tano na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sana, niwapongeze kwa kuchaguliwa kama mlivyosema kwenye tenzi zenu kwamba walikuwepo wengi walioomba, na hili linajulikana obvious kwamba kwenye kuomba masomo wanaoomba ni wengi, lakini wanaopata fursa ya kuchaguliwa ni wachache. Kwa hiyo ukishachaguliwa kwenye pahala unatakiwa utumie nguvu zako zote 24/7, wewe ni kupambana juu ya kile ambacho ulikiomba. Kuna vitu viombi Mwenyezi Mungu akujalie, lakini kwenye kusoma wewe mwenyewe ndio umepeleka makaratasi yako, manini yako ukajitetea kweli. Kwa hiyo kitu chochote unachokiomba Mwenyezi Mungu anakujalia, na akishakujalia manake na wewe mwenyewe unatakiwa upambane juu ya hilo.
Tumesema tutakwenda kuzindua jumuiya yetu hivi punde, ambayo jumuiya hii itakwenda kusimamia haki zetu, kukumbusha serikali nini wajibu, nini masuala yanayogusa kada hii. Lakini kila jumuiya ina taratibu zake, kila jumuiya ina katiba yake. Jumuiya zinaanzishwa nyingi tu. Serikali inapotoa ruhusa ya kuanzishwa kwa taasisi za kiraia, jumuiya za kitaaluma na mambo mengine, inatoa kwa dhamira ya dhati ya kwamba hizo taasisi, hizo jumuiya, hivyo vyama, kwa jina lolote tutakavyovipa, lengo lake ni kusaidia jitihada za serikali katika kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo tunapokwenda kuzindua jumuiya hii inayohusiana na wataalamu wa afya ya kinywa na meno Zanzibar, basi tujue kwamba dhamira kubwa ni kwenda kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwapatia huduma bora za afya wananchi wake. Maana tukishaizindua ni commitment yenu nyie kama jumuiya na serikali. Na ikiwa hivyo, manake sisi tulio serikalini tuliopewa dhamana tuna wajibu wa kuangalia masaa yote kuona kwamba hizi jumuiya hazikiuki katiba zilizojiwekea. Kwa maana nyingine, nachomaanisha kusema ni kwamba tunaweza tukawa tumeanzisha jumuiya nzuri, tukawa na viongozi wazuri. Mimi nafurahi nimeona mna mwenyekiti anayeonekana kuwa na focus, lakini mna katibu muda mdogo tu wakati ana present kile ambacho mtakwenda kukifanya mnakifanya, anaonekana kwamba ni anajielewa. Kwa hiyo mna viongozi ambao kwa hii first sight niliyoiona leo yawezekana wakawa ni viongozi wazuri, lakini unaweza ukawa kiongozi mzuri unayeenda kinyume na taratibu, unayeenda kinyume na sheria mlizoziweka nyie wenyewe kwa kuzingatia sheria za kuanzishwa kwa taasisi mbalimbali za kitaaluma au za kiraia na kijamii nyingine zilizopo. Wito wangu kwenu ni kustick kwenye yale ambayo mmekubaliana kwamba utakuwa ndio msingi wa jumuiya hii na sio kwenda kwenye mambo mengine yasiyohusiana nayo. Kwa kufanya hivyo, mtakwenda kusimamisha hii jumuiya na itakuwa endelevu kizazi hadi kizazi. Zipo jumuiya zinaanzishwa mwaka mmoja zinapotea, na hiyo inatokana na kwamba wanaozisimamia na wanaosimamiwa ndani ya hizo jumuiya hawajielewi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mnatakiwa msimamie katiba, taratibu na sheria zenu mlizoziweka kwenye jumuiya kwa kuunga mkono na kutekeleza sheria zilizopo juu ya uanzishwaji wa jumuiya na taasisi kama hizi serikalini, ili mwe kweli mnaunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba kada hii inasikika, inaonekana na inathaminiwa. Na kuthaminiwa kunaanza na wewe mwenyewe unavyojithamini. Kwa hiyo niwaombe sana hilo lifanyiwe kazi vizuri. Mmezungumza kwenye baadhi ya changamoto zilizojitokeza hapa kwamba mnakosa ushirikishwaji. Mimi nafurahi na nimefarijika sana kuona kwamba mnatamani kushirikishwa, kwa sababu nisingeondoka hapa leo kama sikuwaomba mshiriki. Kwa hiyo pengine kwamba nyie mmedhamiria kutuomba sisi kama wilaya na mikoa, lakini na sisi tuna wajibu wa kuwaomba kushiriki. Wakati mwingine inakuwa rahisi kusema hatushirikishwi, lakini unaposhirikishwa kushiriki inakuwa tatizo. Kwa hiyo nyie mmeomba serikali kwa ujumla, mmeomba mikoa na wilaya iwashirikishe, na hili litafanywa hivyo. Na litafanywa hivyo kwa sababu Nipo hapa mkuu wa wilaya Magharibi B, lakini nipo hapa kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote, kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wao. Maana nitakalotoka nalo hapa ni kwenda tu kuambia kuanzia leo kuna ZATSA. Lakini je, ZATSA hao wako serious kweli kwenye kushirikishwa na wilaya? Sisi tuna shughuli nyingi ndani ya wilaya almost kila siku. Tukimaliza leo tuna sijui tamasha la nini, leo tuko kwenye sherehe za Muungano, kesho kutwa tunaenda kwenye Mwenge, tukitoka hapo sherehe za Mapinduzi tayari, tukitoka hapo, yani kila siku kwetu sisi ni shughuli, kazi kwenda mbele. Maana yake nyie mlioomba ushirikishwaji mkubali sasa kwenda na mchaka mchaka huo wa wilaya na mikoa iliyopo. Kwa hiyo kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine hili tunalipokea, salamu zitawafika kwamba kumeanzishwa jumuiya ya wataalamu wa afya ya kinywa na meno Zanzibar, na wameomba mashirikiano makubwa na ofisi za wilaya na mikoa. Sasa kwa kuanzia nikiwa mimi nazungumzia wilaya yangu na ndiko mnakotoka sasa, tunakabiliwa na sherehe za Muungano tunazoendelea nazo. Pengine activity hii itakuwa ni miongoni mwa shamra shamra hizo, mkiridhia kwa kuzungumza masuala ya Muungano ndani ya uwepo wenu hapa leo. Lakini tukijaliwa tarehe 17 Mei tunakwenda kwenye ratiba ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Na bahati nzuri unapoingia Unguja, wilaya ya kwanza inayopokea huo mwenge ni Magharibi B. Na shughuli ya kwanza mwenge itakayokwenda kuifanya ndani ya wilaya Magharibi B inahusu sekta ya afya. Sasa kama ni mtihani basi tutapeana hapa. Dr. Mohamed anacheka, najua mwalimu wenu, lakini nawashukuru sana kupitia ZOP wamekuwa ni wasaidizi wakubwa wa hili. Sasa mara hii tutakuwa na ZOP, tumeshafanya nao mazungumzo, lakini tutakuwa na ZATSA, ama sivyo? Naomba niwakaribishe katika eneo la Kiembe Samaki, tumezoea kupaita bustanini kwa Butrus. Tutakuwa na kutoa huduma za afya tunaita Village Day katika mbio za Mwenge, afya ya kijiji, na pale tunatakiwa tutoe huduma za afya za kila engo inayohusu afya ya mtu. Kwa hiyo kama tutakuwa na wataalamu wa meno, mkawa na room yenu pale, maana yake mtakuwa kweli mmeonyesha dhamira ya kuwepo kwenu kwamba mnajali afya zetu na ndio kipaumbele chenu, na kwamba kweli mna dhamira ya kuunga mkono jitihada za serikali, na kwamba kweli mnatamani kuwa na nyie ni sehemu ya mambo yanayofanywa katika ngazi zetu za wilaya na mikoa. Kwa hiyo niwakaribishe pale, watendaji wetu wapo, katibu unaweza ukawasiliana nao kujua utaratibu gani mtakwenda kuonekana pale kwa bango lenu hili ambalo tutalizindua leo. Kila mmoja pale aone, aione kabisa kada hii ya afya ya kinywa na meno kwa mwaka huu ndani ya mbio za Mwenge wa Uhuru inakwenda kuonyesha namna gani wao wamejidhatiti na afya yetu ya meno kwao ni kipaumbele na wana dhamira ya kuunga mkono jitihada za serikali. Hilo litakuwa ni mwanzo, na hapo tutakuwa tunaona kila kitu kina mwanzo, kwamba hawa kweli wametamani, kwa sababu nimeangalia kwenye nini risala yenu, bahati nzuri sana na ni jambo la kujivunia kwamba hakuna changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa mlizungumza ni ushirikishwaji, na sasa tunakwenda kuanza kushirikishana kwa vitendo, kwamba tuje katika eneo la Kiembe Samaki tukiwa na slogan letu kwamba sisi ni wanataaluma Wa afya ya kinywa na meno, na leo tumeshiriki kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru tukitoa huduma kwa wananchi. Daktari Sadi kasema hapa kwamba akili zetu tukiumwa na meno ni kung'oa, na ni kweli, hata mimi ni mhanga wa hilo, pengine nishaenda kwake mara nyingi na dhamira kutaka kung'oa, lakini ukikutana na anayejua taaluma yake anatumia muda mwingi kukushauri using'oe kuliko kung'oa. Kwa hiyo nadhani hata nyie pale mtatumia nafasi hiyo. Wale ambao ni wapya wanaanza watakuwa wanasoma kupitia kwa dada zao na kaka zao kwamba hapa tunaenda kufanya kitu hiki. Mimi nina imani kama changamoto ni kushirikishwa, basi bila shaka mkianza ndani ya wilaya moja na wilaya nyingine zote, sisi tuna kawaida ya kukopiana kwa wilaya. Kila mtu ana kasi yake, lakini tuna kawaida ya kukopiana na kila mtu ana akili yake inavyompa na ubunifu Mwenyezi Mungu aliyomjalia. Lakini akifanya mtu jambo jema na mwingine atatamani kufanya hivyo. Lakini jambo jingine kubwa katika ushirikishwaji mlilolizungumza, ambalo hili naomba niondoke nalo nikawe shawishi wa kulifanyia kazi, kwamba sisi tunasimamia timu za afya za wilaya DHMT, na daktari dhamana wa wilaya anawajibika kwa mkuu wa wilaya, na kweli kwenye timu zile hakuna wataalamu wa taaluma au kada hii. Kwa hiyo hili nilibebe kwa sababu haliko direct kwa wakuu wa wilaya kusema kwamba njooni kesho. Laiti lingekuwa lipo hivyo, mimi ningekwambieni tukiondoka hapa nipeni huyo mtu mmoja wa kuwemo kwenye timu ya wilaya yangu. Lakini hili litakuwa kwangu mimi ni kazi ya kwenda kufanya ushawishi kwenye wizara. Kipindi cha nyuma ugatuzi DHMT zilikuwa chini yetu. Kwa hiyo ningeweza pengine nikalitolea maamuzi hata hapa hapa. Lakini sasa hivi zimerudi kwenye serikali kuu. Kwa hiyo sisi tukafanya ushawishi wa kusema kwamba miongoni mwa wanaopewa vipaumbele kwenye timu zetu za afya lazima wanataaluma wa kada hii wawepo. Hili nitaondoka nalo. Lakini kwa kuanzia ndani ya wilaya yangu, ili huo ushawishi uonekane ninavyomaanisha. Mimi najua kwenye vituo vyetu vya afya tulikuwa tunapiga makelele kuwe na viti vya kung'olea meno. Sasa kuwa na viti ni hatua moja, na kuwa na hao wataalamu wa kuvitumia hivyo viti ni hatua ya pili. Kwa hiyo mimi nitaanzia kwangu kwamba mwenyekiti, kwa mantiki ya mwenyekiti, lakini pia kwa uongozi wa skuli ya afya ya kinywa na meno, mje mkae na daktari dhamana ili kile mnachokimaanisha, mnachokitamani kionekane, mkizungumze kwa ukaribu, pengine hata na mimi nikiwepo, halafu tena tuone tunaanza kupractice vipi nje ya urasmi ni mpaka turasimishwe, kwa sababu kuna vitu vingine inabidi uanze kuvipractice ili washawishi watu wavikubali. Kwa hiyo katika hilo basi mimi niwakaribishe, naomba mje mzungumze na daktari dhamana mbele yangu. Bahati nzuri waratibu wangu wapo, mtapanga siku gani ili yeye tumwambie, tuje tukubaliane juu ya hili, na tutazungumza hilo la ushiriki katika shughuli hiyo inayokuja mbele yetu, ili kweli tuwe kuwepo kwangu hapa na kunialika kwenu basi kusiwe bure. Lakini pia tutizame hao wengine ambao wako nje. Kuna changamoto ya vifaa imeelezwa wakati wa utenzi na mambo mengine. Hili ni jambo ambalo serikali imelitolea kipaumbele. Kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona serikali yetu ilikuwa imeelekeza nguvu yake kubwa katika kuimarisha miundombinu ya afya, na ndio maana sasa hivi kama mlivyosema tulikuwa hatuna hospitali za wilaya, sasa hivi kila wilaya ina hospitali, na zile hospitali zimejaribiwa kuhakikisha kwamba kuna vifaa vyote vinavyohitajika. Bahati nzuri hospitali yetu ya Jitimai ya wilaya inafanya vizuri mno, na ndio maana pengine mnaniona nakuwa mkali wakianza kuzembea.
Kila wakati mimi niko pale nione kwamba kila section inafanya kazi vizuri. Bahati mbaya sana sijaingia sana kwenye eneo hili. Kwa hiyo nadhani kuja kwenu itakuwa ni kichocheo cha kuona kwamba hospitali yetu ile inafanya vizuri, na sio kwenye kung'oa meno kama daktari alivyosema, lakini iwe katika kushauri wananchi juu ya afya ya meno. Kwa hiyo hili tutalichukua kuhakikisha kwamba linafanywa kazi. Lakini serikali katika vipaumbele vyake swala la kutoa vifaa tiba kwenye maeneo yote ikiwemo maeneo ya taaluma ni swala ambalo sasa hivi limepewa kipaumbele. Nafahamu kuna wanafunzi wengi wanaopelekwa maeneo mbalimbali kuwa wataalamu, kuwa madaktari bingwa. Sasa hauwezi kuwa na idadi kubwa ya madaktari bingwa usipokuwa na hivyo vifaa vya kuwafanya wao wawe mabingwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo serikali inalitilia kipaumbele na bila shaka litakwenda kufanyiwa kazi.